Karibu, karibu tena. Hapa tuko pamoja na timu yetu Swa ABC Swahili. Wewe kabisa ni mtu wa jamaa ya timu hii, shene yetu ya YouTube ya Swa ABC Swahili, ambayo tunaendelea kusaidia watu fasi zote duniani kuweza kujifunza kujua, kusoma na kuandika Kiswahili. Tunajua kama unafurahia sana hii shene yetu ya Swa ABC Swahili. Sawa, leo tuko tunafundisha somo mbili pamoja. Somo ya kwanza tutajifunza namna gani hii herufi P na herufi L ikichangiwa pamoja inasomwa namna gani. Somo ya pili tutajifunza pia namna herufi P na herufi R ikichangiwa pamoja inasomewa namna gani. Basi ikiwa kama wewe jiabone muisite, itakuwa mzuri jiabone, ni shauri tunakupatia na ile itatusaidia tuendelee kabisa kusaidia watu ambao wajui kusoma na kuandika. Ikiwa unajua kusoma na kuandika, ukishajiabone hizi mavideo ukuwe naonesha batu mjamaa yako, mfamilia yako au marafiki na kwenye unaishi juu, usaidie na weye pamoja na timu yetu wote wenyewe wajue kusoma na kuandika wenye unajua, au watoto pia nyumbani. Asante. Sawa. Sasa msomo yetu ya kwanza leo, P na L ikitiwa pamoja inasomwa namna gani? Hii ni P kubwa na L kubwa, inasomewa namna gani? P na L ikitiwa pamoja inasomewa ple. Ple vile ndio inasomewa ple. Sasa ikikuwa na A inasomewa pla, ikikuwa na E inasomewa ple, ikikuwa na I inasomewa pli, ikikuwa na O inasomewa plo, ikikuwa na U inasomewa plu. Ni vile inasomwa mkiswahili. Pla, ple, pli, plo, plu. Pla, ple, pli, plo, plu. Pla ni P, L na A. Ple ni P, L na E. Pli ni P, L na I. Plo ni P, L na O. Plu ni P, L na U. Pla, ple, pli, plo, plu. Mfano tulitia Plamedi. Ah, unasikia kile jina. Tunaweza iandika vile mkiswahili inaandikwa vile. Plamedi. Sawa. Sawa. Sasa simamisha video. Mbele ya tupite msomo ya pili, simamisha video kwanza, andika pla, ple, pli, plo, plu mubuku yako, kukae yako na hii mfano Plamedi. Kisha ujizoeze kuisoma. Ukishaona kama umebana, umejua kusoma, hakuna magumo tena, tena kanyaka video iendelee kusudi tuingie msomo ya pili. Tunakuchunga. Asante. Sasa tunaenda sasa msomo ya pili. Umekwisha kuelewa kama P na L ikichangiwa pamoja na kuya ple, ikikuwa na A inakuya pla, ikikuwa na E inakuya ple, ikikuwa na I inakuya pli, ikikuwa na O inakuya plo, ikikuwa na U inasomeka plu. Na umesoma mfano Plamedi. Pale tulitia mfano mmoja tu, sababu maneno mengine ya mingi umekwisha kujua kuandika, sababu tumekwisha kujifunza mambo mengi mwa video iliyopita. Tunaenda sasa msomo ya pili. P na R. P na R ikitiwa pamoja inasomeka namna gani? Unajua pia kama R inaandikiwaka pia vile, na hii ni P kubwa na hii ni R kubwa. Tulishajifunza hii yote maherufi, umeelewa mzuri, umekwisha kuijua. Sasa hapa tuko tunaona tu somo ya kuwa na changa zile maherufi pamoja inaweza kusomewa namna gani. P na R ikikuwa pamoja inasomewa pre. Pre. P na R ikikuwa pamoja inasomewa pre. Sasa P na R na A inasomewa pra. P na R na E inasomewa pre. P na R na I inasomewa pri. P na R na O inasomewa pro. Na P na R na U inasomewa pru. Maanake hapa ni pra, pre, pri, pro, pru. Pra, pre, pri, pro, pru. Pra, pre, pri, pro, pru. Na tulitia mfano hapa nasema Prado ya Priscilla iko propre. Prado ya Priscilla iko propre. Na wazo ulishaka sema misemo sawa na ile. Kuiandika sasa, umeona leo, umejua sasa namna ya kuweza kuandika Prado ya Priscilla. Unajua sasa namna ya kuandika Priscilla. Pri inatoka pale. Pri.
Okay, iko propre, propre, pro na pre ile. Naona pale. Tunajifunza leo somo ngapi? Somo mbili. Video ya leo ilikuwa bonus. Sawa. Somo ya kwanza P na le ple. Kisha hapa inakuya pla, ple, pli, plo, plu. Plamedi. Somo ya pili P na re pre. Kisha hapa inakuya pra, pre, pri, pro, pru. Kisha hapa Prado ya Priscilla iko propre. Asante. Tunakupongeza kwa maendeleo yako. Na wewe ambao unajua kusoma, tunakushukuru kwa nia yako nzuri ya kujiabonner mwishene na kukuwa unapatia wengine ambao wajue kusoma, kuwapatia kuizi mavideo kusudi nao waweze kujua kusoma. Tunatazamia kama mtaendelea kututumia maelezo yenu na kugusa kwenye kwa index j'aime ili kutuonesha kama hizi mavideo ziko zinawafurahisha. Tunajua kama inakufurahisha utachunga kwa hamu somo ingine ambayo tutaweka karibuni mshene yetu Swa ABC Swahili ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Aksanti, pumziko njema, tukutane tena wakati mwingine.